Tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Tumepoteza sana manufaa mpaka sasa hivi tumeanguka, tumenyanyuka.
Leo katika kituo chetu cha tiba ya dawa za kulevya tumepokea wageni kutoka Dar es Salaam, kwa majina wanaitwa Young CEOs.
Young CEO Roundtable ni taasisi ambayo inawaweka pamoja vijana, wakurugenzi, waanzilishi wa makampuni na taasisi, wasimamizi wa biashara na miradi pamoja kudiskasi changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wao katika kutimiza malengo yao.
Yes, waligani mtazamaji wa Global TV, leo ni tarehe 14 na naripoti kutokea Bagamoyo, tukiwa katika Bagamoyo Methadone Clinic ambapo Young CEO Roundtable Africa imefunga safari kutokea jijini Dar es Salaam mpaka katika kituo hiki cha warahibu wa madawa kulevya, ikiwa ni lengo ni moja kuja kushirikiana nao kwa pamoja, kubadilishana mawazo, lakini pia kuangalia namna ya kuwaweza kuwasaidia fursa ama kuwapa mawazo ya kifursa na jinsi gani wanaweza kuwasaidia kutoka katika nafasi moja hiyo waliokuwa nayo kwenda katika nafasi nyingine. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV. Nipo hapa kuripoti kila kitu ambacho kinaendelea huku na tuko na kuonesha moja kwa moja namna ambavyo ushirikiano ulivyofanyika kati ya Young CEO pamoja na ndugu zetu hawa warahibu wa madawa kulevya katika kituo hiki cha Bagamoyo. Ndio hapo hapo kuitazama Global TV.
Nilikuwa naangalia overview kwa sababu tutakwenda kutembelea kituo cha methadone. Kituo cha methadone ni wale ambao waraibu wa dawa za kulevya ambao wanapata matibabu, lakini obvious hawana ajira. Kazi yao kubwa ilikuwa ni nini? Wizi. Mtu ameanza dawa, akili imekaa sawa, kwenda kumvamia mtu na kumuibia sio kitu rahisi tena.
Majina yangu naitwa Zakayo Shushu, ni mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayofahamika kama Young CEO Roundtables. Young CEO Roundtable ni taasisi ambayo inawaweka pamoja vijana, wakurugenzi, waanzilishi wa makampuni na taasisi, wasimamizi wa biashara na miradi pamoja kudiskasi changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wao katika kutimiza malengo yao, maono yao na ndoto zao, lakini pia kudiskasi solution ambazo zinaweza zikawasaidia kuweza kutimiza yote hayo. Sambamba na hayo pia sisi kwa sababu ni vijana tumewekeza kwenye kuwaelimisha vijana kujitambua na kuzitambua jamii zao, kutambua changamoto zilizopo kwenye jamii, kufikia jamii hizo na kuzisaidia tungali bado vijana. Kwa leo tulikuwa tumekuja Bagamoyo kuja kutembelea kituo cha waraibu madawa ya kulevya. Wapo zaidi ya vijana 600 ambao wana changamoto hiyo. Tumejifunza vitu vingi, lakini pia tumeweza kujua nini hasa ambacho tunaweza tukawasaidia. Actually tumeona miongoni mwao wengi wao hawajapata elimu kwa maana ya ile formal education ya shule, lakini pia ni waathirika, kwa hiyo psychologically they are not okay. Lakini pia hawana kazi, yeah, so pia hawana kipato. Lakini pia ukiachana na hivyo pia tayari kwa sehemu kubwa wanakosa kujiamini tena. Kwa hiyo tukaona kupitia hizo changamoto ambazo tumeweza kujifunza kutoka kwao kwamba wanazo, tuna vitu vingi vya kuwasaidia. Tuna uwezo wa kuandalia program ambayo tayari tumeshaanza kuitengenezea mpango thabiti wa kuwasaidia, ya kuwafundisha elimu ya ujasiriamali, kuwasaidia kupata ile nguvu ya kujiamini tena, kuwasaidia kuwajengea ile afya ya akili kwa ajili ya kujua kwamba wao ni wa thamani na bado wana nafasi kwenye jamii zetu, kwa sababu tumegundua pia kwa asilimia kubwa wametengwa na familia zao, na wao ile inawasababishia inakuwa ngumu sana kwa wao kuamini kwamba wanaweza wakarudi mtaani na kutengeneza tena future zao. Kwa hiyo sasa sisi tumeamua kuwa ndugu zao, tumeamua kuja kuwashika mkono, kuwapa thamani na kuwaonyesha kwamba hata wao wanaweza kuwa watu wenye kuaminika na kuthaminika kwenye jamii zao. Mimi nitoe rai kwa watu wote wanaonifuatilia na kunitazama na kunisikia, hasa hasa vijana wenzangu, wakati tunapambania ndoto zetu, tujitahidi Katikati ya maono na ndoto tulizonazo, tuweke jamii zetu kuwa sehemu ya ndoto zetu. Tutenge muda wetu, tutenge mali zetu, tutenge sadaka zetu, tutenge maarifa yetu, ili tushare na vijana wengine ambao wapo kwenye changamoto mbalimbali. Tuko hapa Bagamoyo leo, tumetembelea hospitali hii, lakini pia tutaenda kutembelea vituo vya watoto yatima, lakini pia tutaenda kutembelea viwanda mbalimbali vilivyoko hapa na fursa mbalimbali za biashara zilizoko hapa. Lengo likiwa ni kujifunza na kujua namna nzuri ya kufanya uwekezaji tukiwa vijana katika wilaya hii ya Bagamoyo. Na tunafanya hivi ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha vijana wengine waache kujifungia sehemu walipo, watoke, watembee, waende wakaione Tanzania, waone fursa zilizopo, lakini waone na changamoto zilizopo, ili waweze kuona namna gani wanaweza kutengeneza solution na kufanyika kuwa msaada kwa serikali na taifa kwa ujumla. Asante sana.
Kwa majina naitwa Husnaidi Kipilipili, ni mratibu wa afya ya akili na tiba za dawa za kulevya Bagamoyo katika kituo cha wilaya Bagamoyo. Leo katika kituo chetu cha tiba ya dawa za kulevya tumepokea wageni kutoka Dar es Salaam, kwa majina wanaitwa Young CEOs, ambao wamekuja kutembelea ili kuhakikisha kwamba wanaangalia fursa gani ya uwekezaji wanaweza wakafanya kwa hawa waraibu wanaendelea na tiba za methadone hapa Bagamoyo. Kituo chetu cha methadone kilianza Februari mwaka 2020. Tulianza na wanufaika 8, ikiwa mwanamke mmoja na wanaume 7, lakini mpaka kufikia leo tarehe 14 mwezi wa 12 tumeweza kufikia wanufaika 729, ambapo wanawake ni 8, kati ya hao wanawake ni 8. Okay, asante. Kuna utaratibu uliopo kupitia mwongozo wa Wizara ya Afya. Utaratibu uliopo, kuna asasi zisizo za kiserikali kwa Bagamoyo tunazo 2, ambayo ni YCR Youth Rehabilitations pamoja na LHRO Life and Hope Organization, ambao wao wanaweza kuenda kuwaibua vijana kupitia vijiwe vyao au tunaita hizo maskan. Wanaenda kwenye maskan, wanawaelimisha, wakishamaliza kuwaelimisha, wanawaibua, wanawapeleka asasi. Wakifika asasi wataweza kuwafundisha, tunasema kwamba ni mafunzo kabla ya matibabu ya methadone kwa siku 14 au mpaka miezi 6. Wakishawafundisha wakionekana wamewiva kabisa, ndio watawaleta kwenye kituo chetu hiki hapa kwa mfumo wa rufaa. Wanajaza rufaa na kutuletea sisi hapa ili waendelee na matibabu. Wakifika hapa kwetu sisi kuna utaratibu pia, tutapokea zile rufaa zetu zao na tutaziangalia kama ameweza kupitia masomo mbalimbali kule. Kwa mfano, amefundishwa hiyo tiba ya methadone ni nini, madhara yake ni nini, kwa nini anajiunga na hiyo tiba ya methadone. Atafundishwa elimu ya ukimwi, atafundishwa elimu ya kifua kikuu, elimu ya homa ya ini pamoja na mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo akishafundishwa ataletwa hapa kwetu na sisi tutampokea kuangalia rufaa yake kama hayo yote ameyapitia. Baada ya kuona kwamba huyu mtu amepitia yote, kwa hiyo tutampokea kwa kumsajili. Tutamsajili na ataanza matibabu siku hiyo hiyo. Lakini anapofika hapa anapata pia bahati ya huduma mbalimbali, huduma zetu bila malipo, malipo yote yanalipiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akifika hapa atapatiwa ushauri nasaha na upimaji wa VVU, atapimwa homa ya B na C, atapimwa kifua kikuu, atapimwa magonjwa ya zinaa, vile vile atapatiwa hiyo dawa ya methadone bure. Na vile vile ataendelea kupata ushauri wa kisaikolojia kuhusu kubadilisha tabia yake. Na vile vile akifika hapa tuna utaratibu wa kumtengenezea bima ya afya ya jamii ambayo kwa malipo ya 5,500 kwa kupitia anapokuwa asasi anakuwa ameshafundishwa na ndugu zake pale, ameshapata ndugu zake, kwa hiyo watachanga 5,500, tutaunga kikundi cha watu 6, tutatengenezea bima ya afya ili iweze kumsaidia kwenye matibabu. Kwa sababu ni vile vile ujuzi. Vijana wengi walianza dawa za kulevya wakiwa wadogo, miaka 9, miaka 11, miaka 14. Kwa hiyo hawana elimu, hawana ujuzi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inawafesi, hawana kazi. Wanafanya kazi. Tunamshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Bagamoyo, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, mganga mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa umoja wao wameweza kutumia vizuri soko la samaki ile Bagamoyo kutengeneza ajira za hawa vijana. Na kwa kuwataka wa vijana wote wasizurure mtaani wala wasiende kuiba, Wafike kwenye soko la samaki, kuna kazi mbalimbali, kwa mfano vile kazi za kubeba samaki kutoka baharini kuja pale kwenye mnada, kazi ya kusafisha soko, kazi la kupaa samaki, kazi ya kupeki samaki na kubeba wale samaki, kubebea samaki wateja, kukaanga samaki pia. Kwa hiyo tunawashukuru sana mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, mkurugenzi mtendaji wilaya pamoja na mganga mkuu wilaya kwa ushirikiano wao. Vijana wako pale na wana amani, wanafanya kazi wakiwa na amani na hakuna hata mmoja ambaye anawasumbua. Wako vizuri, wamesimama. Lakini vile vile niende mbali zaidi, nishukuru sana Jeshi la Polisi Bagamoyo. Wamefanya kazi kubwa sana kuelimisha vijana. Pekee yetu kama idara ya afya tusingeweza. Lakini baada ya kuona kwamba kuna haja ya kuweka hii tiba ya dawa za kulevya ni mtambuka, kwamba jamii lazima ijue hii tiba na isaidie kwa namna yake, jeshi la polisi iweze kusaidia kwa namna yake, na wizara na idara ya afya isaidie kwa namna yake. Kupitia hayo jeshi la polisi imekuwa mwalimu mzuri sana wa madhara yatokanayo na dawa za kulevya. Walikuwa wanawaita mara nyingi vijana, wanakaa nao, au jeshi la polisi linakuja hapa linawaelimisha wa vijana kuhusu raia wema na haya madhara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo vijana ndio imesaidia mno kuona kwamba vijana hawa wameweza sasa, wametulia na kama hivi mmeweza kukaa na kuongea nao vizuri kama mlivyowasikia. Asante.
Ya, historia ya huu mbuyu ni ujio wa mission ambao waliingia pwani ya Afrika Mashariki na Kati kuja kueneza Ukristo. Walipofika hapa walipanda mwaka 1868 kwa ajili ya kutengeneza historia ya kuwepo eneo hili la mission toka from the beginning, kutoka 1868. Kwa hiyo mnyororo alikuwa anatumia mama mmoja nesi wa Kifaransa kufungia punda yake, na wakati akimfunga punda yake anaenda kazini, lakini baadaye kukua kwa mbuyu na kutanuka kwa mbuyu, yule mama alishafariki. Kwa hiyo mnyororo ambao ulikuwa umebakia kwenye mti umemezwa ndani ya mbuyu.
Na swali lingine, my brother hapa pia ana swali. Yes, tupo na brother pia kuna swali hapa. Yes.
Sawa, mimi nazungumza kwa niaba ya kuna mtu alikuwa anauliza huyo punda kumezwa yeye kwa sababu yule mama si alikufa. Yule punda kuna mtu alimtoa.
Yes, turudi kwa jamaa ehe.
Hata punda pia alikufa. Yaani baada ya yule mama kufariki, yule punda pia alikosa mtu wa kumpa matunzo, na yule baadaye yule punda akafanya nini? Akafariki, yani akafa. Baada ya kufa kwa punda, ina maana ule mnyororo ulikuwa umebakia kwenye mti. Walishindwa kuutoa ule mnyororo. Nadhani waliubakisha kwenye ule mti ule mnyororo kwa sababu ya historia leo ambayo tunafanya nini? Tunaielezea hapa. Walikuwa na maana yao. Kama angekuwa ameutoa, sisi hata huu mbuyu tusingekuja hapa, tungekuwa tunafuata nini sasa? Labda tungekuja hapa kuangalia kwa sababu ndio sehemu ya kwanza ambako walipanda mti kwa ajili ya ufunguzi wa mission Catholic Bagamoyo, pwani ya Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo tunaona kuna kitu kinaonekana mpaka mnyororo ndio ambao unauzungumzia.
Yeah, of course, ndio huu hapa nauzungumzia. Sasa huu hapa ni artificial. Huu unaozungumzia hapa, huu ni artificial, lakini ule original wenyewe ni huu ambao pingili moja inaonekana kwa mbali sana. Ndio hii hapa. Huu ndio original. Kwa hiyo wameconnect 34 rings hizi kwa ajili ya kupreserve ule nani original ambao tayari ushakuwa huko nani huko ndani ya mti umemezwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.